Lakini tumepata taarifa kwamba kuna mtoto kaunguzwa. Sasa bidi tuje tumuone, na naamini kwamba vyombo vya ulinzi vina kazi yake, na hasa sema jeshi la polisi, manake wao wanajua kazi yao nini. Lakini katika hili manake daktari najua upo utaeleza na wewe, lakini kama jiko manake lilikuwa limeshazimwa, hata kunguza yake sote tunaelewa, maana sote tunapika tofauti na kidonda na kina ambavyo linaunguza lilikuwa linawaka moto. Sasa maana kama mtoto tunamlisha maneno kwamba aseme nimeanguka, jiko limezimwa, hapo kidogo wanasema kuna chuni kidogo tumekosea. Sasa naomba kutoa wito kwa wazazi wenzangu, wazazi na walezi, tunapokuwa ile jukumu la kulea watoto tuleeni kwa haki lillahi, tumlee mtoto kwa nia njema na kwa nia safi. Tusifanye uhalifu aina yoyote kwa watoto, sababu watoto ndio taifa letu la kesho, taifa la baadaye ambalo tunalitegemea. Sasa tukianza kulihujumu sisi wenyewe walezi, inakuwa haileti tija nzuri, na haileti tija nzuri pia pale ambapo ushamfanyia hujuma alafu tena unamsemesha na maneno ya uongo. Mtoto kawaida huwa hasemi uongo, na ndio maana uongo wa mtoto unakuwa hauendelei mbele, maana haunyooki. Kwa sababu kama mtu nimeanguka, nitasema nimeanguka, nilikuwa na bala fulani nafanya hivi nikaanguka, ilikuwa hivi, lakini story inakuwa hainyoki. Hasa katika hili mimi naomba sana kusema na niombe sana jeshi la polisi na kuombeni sana popote mlipo kwa kesi hii, naomba fanyeni uchunguzi wenu wa kina na tuelewe kiini hasa kilichopeleka huyu mtoto kuunguzwa katika hali kama hii. Nini je, tunayoyasikia ni kweli? Maanake sitaki kusema sana kwa sababu najua uchunguzi, najua utakuwa unaendelea, lakini niwaombe jeshi la polisi wachukue hatua kwa kesi kama hii, kwa sababu tunawakamata wabakaji, tunakamata wanatuharibia watoto wetu, hasa akitokezea mwanamke afu yeye ndo akawa anatuharibia watoto wetu kwa namna kama hii za ukatili kama huu. Maana huu ndio ule ukatili wa udhalilishaji tunasema ni huu ukatili wa udhalilishaji, si kubaka tu, hata kumhujumu mtoto kwa namna kama hizi nao ni ukatili na udhalilishaji. Kwa hiyo niombe sana jeshi la polisi wachukue hatua stahiki kwa ambaye katenda kosa hili, na ikithibiti kama kweli hili kalifanya kwa makusudi, basi niombe tusiwe na huruma, sheria ifanye kazi yake, haki itendeke kwa huyu mtoto. Lakini katika hili niombe sana, dada, unakaa na mtoto mamangu, sikukataza wala sikufukuzi, lakini mtoto huyu kuanzia sasa atakuwa chini ya dhamana ya serikali. Kwa hiyo niombe madaktari, serikali itakuwa iko hapa muda wote. Najua nyinyi pia nisema serikali, lakini watu wote wa ustawi wa jamii watakuwa wanakuja kukaa na huyu mtoto. Kwa kuanzia jioni ya leo, basi mtoto huyu atakuwa chini ya dhamana ya serikali. Kwa hiyo niombe asije mtu yote akasema mtoto huyu anataka kumchukua, anataka kumtoa kwa namna yoyote bila ya idhini ya serikali. Na serikali maana hapa imepa dhamana Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na mimi ndio nilikuwa waziri wa hii wizara. Kwa hiyo niombe sana basi wenzetu madaktari, tunakushukuruni kwa ushirikiano, lakini naomba hili mlisimamie vizuri, mtoto huyu asije akachukuliwa na mtu yeyote. Serikali iko pamoja na nyinyi kuona kwamba anahudumiwa vizuri, na inshallah tutashirikiana wa hali zote ili kuona anashughulikiwa mpaka anapona. Na akitoka mtoto huyu, maana serikali sisi tutamchukua ili kuona jeshi la polisi wanaenda na hatua gani ya kuona kwamba haki inatendeka kwa huyu mtoto. Baada ya hapo taratibu nyingine zitaendelea, kwa sababu najua na wazazi wengine ataendelea kulelewa vizuri, lakini kwa muda ambao tunataka uchunguzi ufanyike vizuri, haki nayo pia itendeke kwa ambaye katenda kosa hili, basi dhamana serikali itachukua jukumu lake. Mheshimiwa Rais wetu katika hili ametoa hiyo na akasema kwamba hawa wote serikali itashughulikia. Kwa serikali na sisi tutashughulikia kwa namna zote. Kwa hiyo kwa gharama zozote, najua serikali tupo, Wizara ya Afya tuko hapa, maana tutakuwa tunafanya kazi, lakini ikitokezea kunahitajika chochote, basi tunaomba tupeni taarifa ili tufanye kazi yetu. Na namalizia kwa walezi wenzangu na wazazi wenzangu, tusiwe makatili kwa watoto. Watoto wetu hawa ndio kesho waombezi wetu. Watoto wetu hawa ndio viongozi wetu wa kesho na kesho kutwa. Tukishakuwa hujumu sasa, tunategemea kupata viongozi wa aina gani? Tutazalisha viongozi wenye chuki, wenye jazba na wenye kila visasi ambao watakuwa tutendee mema kwa taifa letu linalokuja baadaye. Kwa hiyo niombe sana wito huo kwa wazazi na walezi wenzangu, tuachane na kuwadhalilisha watoto wetu kwa kuwafanyia ukatili wa aina yoyote. Haipendezi, na hasa atokee mwanamke afanye ukatili kama huu, kwa kweli inakuwa haipendezi. Kwa hiyo niombe sana jamani, tusiwe hivyo, tuleeni watoto kwa mapenzi. Mwenyezi Mungu anatupa baraka tunapolea watoto wetu vizuri. Kwa hiyo niombe sana hilo basi, inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie sana. Na madaktari poleni, lakini endeleeni kushirikiana na sisi na kuona kwa mtoto huyu anarudi katika hali yake ya kawaida inshallah, kwa uwezo wa Mungu. Mungu amjalie.
Si kibaya.
Nakushukuruni sana, si kibaya.
Kufunga.
Okay.
Pokea mtoto Maria anayetokea Kianga ambaye alikuja na kesi ya kuwa ameungua na moto wa gesi kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa wazee wao.
Na hali ya mtoto kwa siku ambayo tulimpokea hakuungua sana, lakini haikuwa nzuri pia kihivyo. Kwa hiyo alipokewa na madaktari wetu na alifanyiwa vipimo vyote vya haraka. Baadaye waliamuru daktari kuwa anapaswa kulazwa katika wodi yetu kwa ajili ya kuendelea na matibabu hapa, kwa sababu hali haikumruhusu kurudi tena nyumbani.
Tumepata taarifa kutoka kwa wenzetu wa ustawi wa jamii kwamba kuna binti ana miaka 6 bado mdogo, anakaa na mama yake mdogo, lakini tuhuma ambazo wao wamezipokea kutoka kwa wananchi majirani kwamba binti huyo ameunguzwa vidole kwa moto wa jiko na mama yake huyo mdogo anayekaa naye. Kwa hiyo sisi kwa jeshi la polisi, kwa mujibu wa kanuni na taratibu zetu, malalamiko yote yanapofikishwa kwetu tunafanyia uchunguzi. Kwa hiyo ni kweli kwamba jambo hilo lipo, tunalo na tunaendelea na uchunguzi kwa kushirikiana na wananchi wa maeneo yale, maana kupata ushahidi kutoka kwao, lakini na hospitali yetu hapa Mnazi Mmoja ambako mtoto anafanyiwa matibabu. Kama tulimpata, tunaendelea na uchunguzi, yuko nje kwa dhamana, sababu hatujakamilisha uchunguzi. Maana ziko taarifa kwamba huenda mtoto aliungua mwenyewe wakati anamkimbia mama yake, na ziko taarifa hizo kwamba huenda amechomwa na mama yake kwa makusudi. Kwa hiyo tunachunguza tuone kama kuna ujinai. Kwamba mtoto ameungua na jiko ni jambo ambalo lipo, lakini ameungua kwa yeye mwenyewe kuangukia jiko au kwa kuchomwa ndio jambo ambalo tunalitafutia majawabu, na majawabu yake yanaletwa na uchunguzi, upelelezi. Kwa hiyo tunaendelea na upelelezi, lakini hatukuona sababu ya kuendelea kumkaa na huyo mama lock up wakati hatujakamilisha uchunguzi. Ni kwamba hili siwezi kusema mtoto kafanyiwa ukatili, maana bado hatujakamilisha upelelezi. Lakini wito wangu ni kwamba kama umepewa nafasi ya kukaa na mtoto wa dada yako, ndugu yako, jirani, mtu anayekuheshimu, tujitahidi kwamba kama ni kutoa adhabu kwa watoto, tutoe adhabu zenye staha zile ambazo hazimletei mtoto madhara makubwa. Kwa hiyo tuwalee watoto katika misingi ambayo itawafanya wawe wazuri, lakini tusiwalee kwa kuwafanyia vitendo ambavyo vinawaathiri kimwili, kiakili. Kwa hiyo ndio wito wangu huo kwamba tujitahidi kwa kweli.